He, kulikoni?
Kwa majina naitwa Teacher Chedi, Kiswahili niite Mwalimu Chedi, kiujumla naitwa semaji la walimu. Leo nitagusa changamoto moja ambayo wanasema ni salary ama mishahara ya walimu. Kiukweli haitukizi. Unakuta mshahara mwisho wa mwezi unapokea, unalipa kodi ya nyumba, unalipa mambo ya chakula, unalipa umeme TANESCO, unalipa maji, inabaki buku. Hiyo buku hujamaliza kuifanyia mchakato, kuifikiria, unasikia hodi ngongongo, hela ya taka. Hicho kitu kinatupelekea walimu kuanzisha biashara mashuleni. Shida siyo kuanzisha biashara mashuleni, shida inakuja utendaji wa kazi unakontroliwa na biashara, na biashara zetu kababu, kashata, askrimu na ubuyu. Kama mimi ni mwalimu, unakuta mwanafunzi amekosea. Kwa mfano, Joni katika mtihani amefeli, yani ni failure, unamuita ili kumwadhibu. Kipindi umemuita Joni aje mbele ya darasa ashike umchape, Joni anakuja direct kwenye sikio, "Mwalimu, naomba kashata za 1000, alafu katika 1000 itakobaki keep change." Wewe sasa, wewe ndio mwalimu, ungefanya nini? Mimi kama mimi, kwanza adhabu mchapi, unafuata kumsifu Joni. Unaanza, Joni ni mwanafunzi bora, amefeli kwa bahati mbaya. Joni ana juhudi, Joni ana soft paper, ameteleza tu bahati mbaya. Joni baadaye ufanye mtihani vizuri. Tunashindwa kufanya kazi yetu, inabidi tutetee biashara. Leo nimezungumzia hilo, kipindi kijacho nitazungumzia mada nyingine. Naitwa Teacher Chedi, Mwalimu Chedi, kiujumla nite semaji la walimu.
He, kulikoni?